Kwamba kusoma ni jambo muhimu na fadhila zake ni kubwa. Kwa hiyo kama wewe wataka fadhila, basi wewe ingia katika mlango huu wa kujifunza. Usiangalie umri kwamba mimi nina miaka sasa hivi 40, na miaka 45, nina miaka 50, 60, nishakuwa mtu mzima, nitasoma vipi? Angalia maneno ya mmoja, maneno ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu katika masahaba, anasema taallamu qabla an tasudu, someni, jifunzeni kabla hamja kuwa watu wakubwa, jifunzeni kabla hamja kuwa mabwana. Ikawa sasa wewe ni baba kwenye nyumba, wasikika, sau kauli yako wasikika, wewe ni mkubwa kwenye familia, wewe ni kiongozi kwenye jamii. Someni kabla hamjafikiwa na wakati huo. Kwa nini? Kwa sababu sudad, ule utu uzima na cheo na nafasi uliyokuwa nayo, hata kama ni mtoto mdogo, inafika wakati kwamba mimi nitakaa na watoto wadogo hawa nisome, tuwezekana vipi? Watanicheka hawa, kwa mimi siwezi kusoma, ulimi wangu mimi mzito. Utajipa udhuru kwa sababu ya ukubwa wako. Sasa Umar radhiallahu anhu asema someni kabla hamjapata ukubwa. Lakini al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala alipoweka maneno haya pia akasema wa ba'da an tasudu, pia someni baada ya kuwa mshakuwa mabwana wakubwa. Kwa nini asema? Kwa sababu wamejifunza maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa ni watu wazima. Kuna watu walikuwa wazee wakajifunza dini, masahaba wakapata ilmu kubwa kubwa kabisa ambazo katika wakati huu hakuna anaweza kuwafikia. Kwa hiyo wamesoma wakiwa ni watu wazima. Sasa wewe kwa utu uzima upi uliokuwa nao unaokushinda wewe usisome dini? Kwa hiyo haya biidhnillah tutakuja kuwafafanua zaidi katika hutuba nyinginezo zitakazofuatia, lakini kwa munasaba huu tuhakikishe kwamba tunaitumia fursa tuliyopewa na Allah tabaraka wa taala, maadamu twasikia, maadamu twaona, nyoyo zetu bado zinafahamu, twajua kupambanua mambo. Mazungumzo yakija, yakiletwa mambo ya siasa ni mabingwa wa kuzungumza, yakiletwa mambo ya michezo ni mabingwa wa kusherehesha, inapokuja mambo kadha tutaweza kuzungumza. Basi yanapokuja mambo ya dini tuna utaalamu nao wa kuyazungumzia, na tusiwe tu kwamba tafanya ujasiri tu kwamba mazungumzo yetu kwenye baraza zetu hayachagui. Ikiletwa kadhia hii wewe wajua sana, ikiletwa ile wewe wajua sana, ikija ya dini pia wajua sana, waweza kutoa maelezo na hali ya kuwa hukusoma. Haya ni makosa, na tumeshasoma baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, man qala fi lqurani bira'yi falyatabawwa maq'adahu minan nar, yule atakayezungumza kwenye Qur'ani kwa rai yake, huyo ajichagulie makazi yake motoni. Ni watu wangapi leo wanazungumza kwa munasaba wa dini, hawana elimu, kwa kusikia sikia tu, hakusoma, hakuhakiki mambo, yeye uyaparamia mambo akayazungumza kwa sababu kazaliwa pwani, eti kwa sababu kazaliwa sisi watu wa Kimwambao, lafzi imenyooka, kwa hiyo waweza kuzungumza katika mambo ya dini. Hapa hakuna uswahili katika dini kwamba hii dini yetu ya babu na jududi, la, innamal ilmu bitaallum, elimu ni kwa kusoma, elimu ni kwa kujifunza. Hakuna aliyezungumza kwamba wewe ukikaa katika mwambao basi ukishapigwa na upepo wa bahari na ukawa sikia harufu ya duvi na uono, ikawa ile harufu ile ndio yakupa wewe elimu. Hakuna upumbavu huo, watakiwa wewe usome. Na mambo mengi sisi twayaharibu katika dini yetu na twashabikia mambo mengi kwa sababu ya upumbavu wa kutokusoma. Kwa sababu sasa sio ujinga tena, ni ule upumbavu. Kwa sababu ujinga ni kwamba wewe unataka kujifunza, hujui na hujui utajifunza vipi mathalan, lakini njia za kujifunza ushawekewa, ushatayarishiwa kila kitu, lakini hutaki. Sasa wewe ushahama, umetoka kwenye ujinga kwenda kwenye upumbavu. Sasa tuondoe upumbavu huu, tujifunze dini yetu kiasi ambacho tutaweza kumtambua Mola wetu vile inavyotakiwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Tutaijua Qur'ani, hatudanganyiki na maneno ya waongo, ikawa mtu hawezi kukudanganya kwenye dini yako. Kinyume cha hivyo utakuwa wewe ni katika wale wakula hasara. Hakuna khiari katika kusoma dini. Wewe pamoja na watoto wako na familia yako mwatakiwa mjifunze dini, na wewe ndio ulikuwa utakiwa umsomeshe mke wako na watoto wako nyumbani kwako. Sasa kama ikiwa hujui, kajifunze, hakikisha watoto wako wanasoma dini. Utakwenda kuulizwa kuhusu wewe na watoto wako nyumbani kwako. Usije ukaona masala ya khiari. Leo ukipeleleza katika nyumba za Waislamu, kila nyumba mtoto anakwenda shule, kila nyumba.
Lakini ukigeuza kwa upande mwingine, ukiangalia wanaosoma dini sema, huyu hataki huyu, ilikuwaje kule kataka na ilikuwaje huku hataki? Tuna mtazamo sisi tofauti, akili zetu zimepotoshwa. Utasemaje mtoto wangu huyu hataki huyu bwana? Mwalimu sema wewe bwana, afadhali wewe, afadhali wewe useme. Ujinga huu utamwachia nani? Lakini tuna agenda za siri Waislamu, na agenda zetu ni kutaka kuuvunja huu Uislamu kwa kutaka kukopesha watoto wetu wasisome dini, ujinga uendelee. Lakini hakuna sababu yoyote. Na ukiangalia kwa undani zaidi utakuta pesa na gharama zinazotumika katika kuwasomesha watu dunia yao ni nyingi zaidi kuliko kusoma dini, bure kabisa. Lakini pia hatutaki. Sasa tunataka nini? Wamuandaa huyu aliyekuwa mzee wa baraza hadi mzee wa maskani kwamba aje akae apige domo tu kwa sababu kazaliwa babu na babu na babu na nani sijui ni Waislamu, kwa hiyo atakuja kuzungumza Uislamu. Kwamba ajue katika miji yetu sisi bwana mashehe wengi, tumeona mashehe wengi. Sasa ukiona kwamba wewe umeona mashehe wengi, mashehe wakubwa wakubwa, alafu ndio elimu inapatikana kwa sababu umemwona shekhe. Huo ni ujinga na ni upumbavu. Lazima tuupige vita na tuukemee kwa kasi kabisa, kwa sababu tunafanya makusudi sisi Waislamu katika kuwazorotesha watoto wetu katika kuwafundisha dini yao.